Bwana Gachagua, hii maneno umeanza kutembea hapa Mt.Kenya East ukianza kusema rais asifike hapa Mt.Kenya East. Tafadhali Bwana Gachagua, tuheshimu tu kidogo. Tuheshimu kidogo, huyu ni rais tulimchagua na hatuwezi kubali tukimaliza siasa tunaanza siasa tena. Wewe fanya hiyo coalition yako umefanya ya siasa, wacha Rais Ruto na deputy rais wake Bwana Kithure, Professor Kithure Kindiki wafanye coalition ya maendeleo. Si ndio watu wetu? Kwa hivyo Bwana Gachagua, give us a break, wachana na sisi, ground iko tofauti.
Huwezi simama mahali useme kiongozi fulani asiwahi kanyanga area fulani, hata kama wewe ni councillor, uwe wewe ni MP, una aspire, uwe ni MC ama uwe ni governor ama uwe ni nani, unless if a country is in a times of war. Hapo ndio unasikianga malipo group pande hii wakisema mtu yule ambaye ako pande ile nyingine asikanyange. Hapa sio ndio lazima, my friend. Hapa ni Kenya na Kenya tuko na amani. Yeye aliingia hapo kwa sababu ya amani. Kama hakungekuwa na amani angekaa hiyo miaka 2 akiwa deputy. Kwa nini sasa ile ameondolewa ndio ameshindwa na kazi, anataka kuchoma nyumba yenye alikuwa anakaa? Kwani yeye ni mtu anakaa namna gani? Kwa hivyo warning, hiyo mambo ako nayo akalishe Wamunyoro. Kama anataka amani akae Wamunyoro. Otherwise akiongea hivyo na sisi tuchukue hiyo maneno tuseme na yeye asikanyange huku, sisi tutachoma inchi.
Yeye ile time alikuwa amepewa nafasi na wa president akae kwa serikali miaka 2, hajai tuita hata siku moja. Aseme leaders from Mount Kenya, kujeni tuketi chini tukunywe kikombe ya chai tukijua way forward ya kusaidia Mount Kenya. But ile sasa ameng'atuliwa, ndio tunasikia akisema yeye ni wa Mount Kenya. Yeye ni wa Mount Kenya wapi? Yeye ni Mount Kenya wa kwake nyumbani, sio sisi. Yeye na familia yake juu sasa hakutuunganisha sasa ile alikuwa kwa serikali. Sasa tunataka kuambia watu wa Mount Kenya, sisi tushikilie kwa serikali, hii serikali ni yetu, ni sisi tulitafuta. Na lazima tukule matunda ya serikali. Lakini sasa tukienda kufuata mwenye aling'atuliwa, ana ya kitu ya kutupa, ana kitu yote yenye atatuletea kama watu wa Mount Kenya.
Aliyeachishwa kazi akafutwa kazi ambaye ni former deputy president Rigathi Gachagua ameanza kuja hapa Mount Kenya East, anakuja Meru, anakuja Embu, tunajua amepanga kwenda Tharaka Nithi, na kazi yake wakati anaenda hapo ni kuwapotoza vijana wetu. Jambo la pili lile analolifanya ni kujaribu kuharibu ile ajenda ya serikali ya maendeleo. Sisi tungependa kumwambia huyu ndugu yetu, kama wewe bunge ilisema urelax, wewe kaa nyumbani, wachana na sisi, wachana na Mount Kenya East ifanyiwe maendeleo na serikali. Na tungependa kumwambia kwamba asilete madharau hapa kuja kumdharau ndugu yetu Deputy President Professor Kithure Kindiki. Yes. Huyu ni kijana wetu ya nyumbani, tunamheshimu, tunampenda na tunajua yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa utendakazi na ni mtu ambaye ako na focus.